Sema amen. Mimi nitatembea katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 na mlango wa 9. Na kila mahali kwa sababu ya muda wangu nitachambua maeneo machache. Amen. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 nitaanza na mstari wa 20. Alafu nitaingia mlango wa 9, nitasoma mistari michache ya mwanzo. Alafu nitashuka pale chini. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapendwa, kila itwapo leo Mungu ana kusudi jipya juu ya maisha yako. Na wale walioshiriki mavuno ya mwaka jana, neema na baraka walizozipokea sio za mwaka huu. Amen. Kuna mtu alitoa mavuno kwa uaminifu mwaka jana afu akafeli? Kama yupo aje hapa. Usione aibu. Amen. Amen. Ulitoa mavuno kwa uaminifu mwaka jana ukafeli? Kwa hiyo hakuna, si ndio eh? Leo tunazungumzia habari ya wenzetu ambao wametoa, na tunapotoa nini tunapokea? Hatuwezi kutoa pasipo kujua kwamba
Okay.
kuna kupokea. Ukisoma mlango huu wa 8 kitabu cha Mwanzo mstari ule wa 20, habari ambayo tunaanza nayo ni baada ya Nuhu kutoka kwenye safina, pamoja na mapitio yote aliyoyapita, alimtuma kunguru, alimtuma njiwa. Ilifika mahali alichungulia, na alipochungulia akaona kweli habari aliyoileta njiwa ilikuwa ni sahihi, maana njiwa alirudi na ishara ya jani, akasema kwa hakika sasa ni pakavu. Alifungua kidirisha akachungulia. Alipochungulia, wajibu wa kufungua mlango wa safina haukuwa wa kwake. Akatulia mwenyewe mwenye safina yake akafungua mlango. Alipofungua mlango, jambo la kwanza alilolifanya Nuhu ni kujenga madhabahu. Sema amen.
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 Unajua watu wengi wanafeli kwenye maisha yao kwa sababu hawajengi nini? Madhabahu. Kabla hajafanikiwa anakuja hata madhabahuni. Kabla hajafanikiwa anakuwa mtu wa maombi. Kabla hajafanikiwa anakuwa mwanakwaya mzuri. Kabla hajafanikiwa atakuwa kwenye umoja wa kina mama. Kabla hajafanikiwa na kuambia kwenye fellowship wakosi. Shida, ngoja afanikiwe. Akisha kwisha kufanikiwa hajengi madhabahu. Alafu mambo yakienda hovyo ndipo anarudi. Na anaporudi ndipo anapokutana na wasela wa Injili. Sema wasela wa Injili. Usifikiri huku kuna watoto wa mjini kwenye Injili. Ndio maana watu wengi wanahangaika hangaika. Ngoja nikwambie. Najua kuna watu wana vipara vya kuzaliwa, mbarikiwe sana. Unajua zamani ukiwa na kipara kwenye familia ni dili, kweli sio dili? Si dili jamani. Tayari kwa ukizaliwa na kipara wanasema da, huyu atakuwa tajiri. Hawakutabirii kuwa fukara, hawakutabirii kuwa mpiga debe, wanakutabiria kazi nzuri, wanasema huyu atakuwa si wa kawaida. Lakini waambie sasa hivi kuna vipara sio vya kuzaliwa. Wapo watu wanapata vipara kwa sababu wanakuja kwa wajanja wa Injili, na wakija wanabamizwa, wanakula vipara wanaondoka. Hakuna uzurulaji mwa kwenda kila makanisa. Hakuna. Mimi kule kwangu wapo. Na imani hapa hawapo.
Tuition. Naenda tuition ya.
Mnajua kwa nini hao watu wanaohangaika wanahangaika? Unajua wanachotafuta? Unajua wanachotafuta? Piga huwa kwenye maisha yao wanatafuta nini? Baraka. Amen.
Miujiza.
Amen. Wanachotafuta nini? Baraka. Hakuna kitu kingine, ni baraka tu. Nje ya baraka hakuna hitaji lao. Na ndio maisha ya mwanadamu.
Mbarikiwa. Amen.